Hello once again, my people. This is The Cool Kid. You have been watching The Cool Kid Show. Welcome back again. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Like, comment, and share. My people, today I'm here back again. Nataka kuongelelea huyu mtu ambaye anaitwa Mr. Lambistic Shit Ass. Huyo mtu yani aka Mr. Andrew Kibe, wherever you are manzee, hautufurahishi. Yani mtu ambaye ana vijibeards. Yani hizo vijibeards za kudanganya sana. Hata kama jamani ulipua cheo huko juu, mbona sasa utusi wa Kenya?
Adhiambo is dangerous also. Diana. Diana is a bad, bad name. Diana is a horrible name. Ukisikia dem anaitwa Diana, anza kutoka mbio tu. Just na, sasa asikuwe anaitwa Diana Moraa. Ah! That's a double for your trouble, my friend. Double for your trouble.
Okay, my people, this is your question. Can you tell somebody's character by his or her name? That is the first question. Mimi nilishangaa. Jibaba amefanya video juzi. Anaongelelea wasichana na tabia zao na majina. Jamani, ulisikia wapi? Kwani mama zetu walikosea wakati ambao walitupia hizo majina? Ati mara o Diana, ukiona mtu ambaye anaitwa Diana, kimbia.
She had one of those names. What are they called? Those names like Bobo, Bobo or something like that. Yeah, Bobo. Bobo. You guys meet those chicks who have those nicknames. Just run. Chick is going to fuck the shit out of you, bro. These Bobo names here. Ah, bro, wachana nazo.
Sasa nikimbie niende wapi? Salamu alaikum. Jamani, Mr. Kibe, wherever you are, we ni mtu mkubwa bana, tumianga akili saa zingine. Tunajua unatafuta content, lakini acha hiyo tabia, ni mbaya. Atukiona mtu mwenye anaitwa Diana Moraa, no, you are dead. You are half dead. I don't know, you are fully dead. Like seriously, Mr. Kibe, na uko na mtoto, sijui kama uko na mtoto ama unaongea.
Hey, I want full names like Elizabeth. Elizabeth I can deal with. This Bobo, Shiro, Shicks. Ah. I know what I know, man. I know what I know. Hey, but you get talking of Shicks, man. You got that Shicks Kapienga. Of all those two celebrities, Shicks would make sense, you guys. Shicks has never added weight. You tell me, if you had popped a kid in that bitch, quick fast.
Sasa Mr. Kibe, pale ambapo uko, mimi nakwambia hivi, si ati mimi na complain, si complain hata mimi si complain. Lakini shida ni moja, unajua mimi pia, you are trying to mislead the youths. Sisi ni ma youths, na unajua youths wana copy what the celebrities are doing here. Na you are one of the celebrities, badala waambie watu kwenda njia nzuri, we naye ni nani? Watu peleka tu kwa ibilisi shetani. Jamani Kibe. Sasa ukianza kusema tuanze kukimbia mtu mwenye anaitwa Diana Moraa. Mtu mwenye anaitwa Adhiambo. My friend, that is now what we call gender-based violence. For real? Are you for real, man? We mwenyewe umekalishwa huko ng'ambo na kijimama. Alafu wajisikia hapo na hizo vijibeards. Mimi sasa ndo nakwambia. Mimi naitwa De Coolkid. Niambie yamaanisha nini? Ukipata hii video, niambie yamaanisha nini? Kama watu utaona kama watu watanikimbia ama watanikimbia. Juzi juzi uliingililia Wakisii. Yaani wewe sijui wafikiriaga nini ama ni juu uko mbali, huwezi shikwa. But mimi nataka kukumbusha, mkono wa serikali ni mrefu. You can run, but you can never escape. I know you are far. It is far, far 1,000 kilometers from Kenya to United States of America. So usijisikie sana. There is a time is coming. Your corpse itakuwa buried hapa Kenya. Let me assure you that. Maybe ukiwa na bahati, huo jimama akusaidie mwili yako izikwe huko. Lakini ukirudi huku, wewe
What makes Adhiambo look so good when she turn around? Adhiambo is dangerous also. Diana. Diana is a bad, bad name. Diana is a horrible name. Ukisikia dem anaitwa Diana, anza kutoka mbio tu. Just my Diana D, all that, that's a horrible name. That's a woman. First, amependa kuvuta bangi sana. Number two, amependa kliti, haiwezi tulia.
So it's either you or somebody else, but the clit is always going to have somebody beating it. So she can be faithful to you as long as you're beating the clit. Now, sasa asikuwe anaitwa Diana Mora. Ah! That's a double for your trouble, my friend. Double for your trouble. Sharon, leave Sharon alone, please. Sharon, Millie, leave those ones alone, my friend.
Lakini hebu fikiria. Fikiria sasa mimi De Coolkid niamke tu siku moja nianze kuambia wanaume, ukisikia mtu mwenye anaitwa Andrew Kibe, kimbia, huyo mtu ni malaya. Utasikia vipi wewe? Utasikia vipi? Kila masaa unaonea wanawake wewe, unaonea wanawake sijui kwa nini. Mbona unatuchukia Kibe? Mbona unatuchukia wewe? Eh? Mimi najaribu tu kutetea wanawake. Najaribu tu kutetea wanawake. You are promoting, you are ana promote gender. You are promoting gender-based violence on women. Una complain sana na umeolewa na mwanamke. Without that a woman, hungekuwa umezaliwa. Sasa sijui mbona unatuchukia sana. Anyway, ukipata hiyo ujumbe, tafadhali content zako acha kuingililia wanawake. Appreciate women in the society. You are here today because of a woman, and I know I'm here today because of a man, but just try to respect us, because I cannot wake up one day and try to say, if you meet a man by the name Odhiambo, hey my God, you are dead. Run away. Okay, suppose now we've run away from the Odhiambos, Onyangos, and all those such kinds. Where will they go to? That is my big question. Okay, tumeshawakimbia. Sasa wataenda wapi? Anyway, mi haikuwa inanihusu sana, lakini be very careful and watch your mouth. Mi haikuwa inanihusu, nilikuwa najaribu tu kupigia wanawake haki zao. Kwa maana mi naona hivi video yenye ulifanya hakuna mtu mwenye anaweza wapigania haki, lakini mimi niko hapa naitwa De COOLKID. If it is good with you, you respond to me. Anyway, thank you guys for watching my show. I've been your host, De COOLKID. Make sure you subscribe to my YouTube channel at De COOLKID. Like, comment and share. Bye bye. Mi haikuwa inanihusu hiyo story. Anyway, acha niende nikakunywe chai, nimetoka kuinama.
Yeah. I don't lie. We both wanted it. Winnie's are very promiscuous. That's true. Ah, Winnie's are promiscuous, bro. You get a woman named Winnie, just leave it. Winnie, hiyo tunakula si wote, my friend.